Mulidanganya Raila Odinga mpaka akakufa.
Akina Kwale mnasemaje? Akina Kwale mnasemaje? Hebu nione two term ya watu wa Kwale, nione two term ya watu.
Kinango, Mheshimiwa Ruto ametunyegeza ya kutosha.
I want you, Sifuna, to listen to me clearly. Sisi as Gen Zs, we are not begging you. We are not asking you for any form of consideration. We are telling you, Edwin Sifuna, wewe Sifuna, Sifuna, tunakuambia we want you. We want you. It's not that we want you to consider. We want you. We are commanding you. Sifuna, Edwin Watenya Sifuna, utasimama kiti ya president.
Katika kaunti ya Kilifi, Rais William Ruto amezuru eneo hilo kuzindua barabara ya Tezo Kakanjuni, huku akipokelewa na wananchi kwa hisia tofauti. Rais alionekana akitembea sokoni akisalimiana na wananchi ambao alizungumza nao, huku wengi wakimlilia pale rais wakisema kwamba wape labda awafanyie, aendelee kuwafanyia maendeleo, lakini haya yote alikuwa akiyafanya Mheshimiwa Rais kabla ya kutoa hotuba kuhusu maendeleo na miradi ya serikali eneo la Pwani. Lakini hata hivyo, ziara hiyo imeibua mjadala mkali huku kuhusiana na mwanasiasa ama mbunge wa Nyali, hapa namzungumzia Mohamed ama ukipenda Jicho Pevu, alikuwa akimkosoa rais ama akikosoa serikali ya Rais William Ruto katika hotuba ambayo aliyokuwa akizungumza katika mkutano mwingine. Moha alionekana kumkashifu rais pamoja na serikali yake pamoja na wandani wake, huku akimtaja aliyekuwa seneta wa Mombasa, hapa namzungumzia Omari, huku akisema kwamba Omar anastahili kuzungumzia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa ubaya, maana yake yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kwa kuwashtaki rais aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta pamoja na rais wa sasa, hapa namzungumzia Ruto, Mheshimiwa Ruto. Mohamed alikuwa anasema kwamba Omar alikuwa mstari wa mbele kuwashtaki katika mahakama ya ICC, lakini sasa anajifanya kuwa rais, anajifanya kuwa rafiki wa rais. Lakini pia kuna pia presha ya kisiasa dhidi ya Rais William Ruto ambaye kwa sasa anakumbana na upinzani kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo Rigathi Gachagua, Babu Owino, David Maraga, Sifuna pamoja na viongozi wengine wanaoendelea kuikosoa serikali yake. Ziara ya rais katika eneo la Pwani sasa inaonekana kuchukua sura ya kisiasa huku mijadala kuhusu uchaguzi wa 2027 ikiendelea kushika kasi nchini. Basi mtazamaji wangu, usisahau kuweka maoni yako pale kwenye comment section, nami nitakuwa nikiyapitia kwa uzuri zaidi, lakini cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.